الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1445, katika silsila ya durus za sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuliahidi kuwa insha Allah taala tutaanza kuzungumzia katika kikao hiki alhijratu alula ila alhabasha, hijra ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaelekeza masahaba kuelekea ardhi ya Habasha kwa ajili ya kukimbia na dini yao, waweze kupata nafasi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila ya udhia. Tulieleza kuwa Makuraish walikuwa wakiwatesa sana wale waliosilimu katika watu wa Makka, na wakaendelea hivyo kila siku zikisonga mbele wazidi kutumia uslub wa ususuwavu zaidi dhidi ya masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istamarrat Quraish fi qaswatiha ala almuslimin watafannanu fi idhaihim. Makuraish waliendelea katika ule ususuwavu wao na nyoyo ngumu walizokuwa nazo katika kuwaudhi Waislamu, wakawa watumia njia mbalimbali katika kuwaudhi Waislamu. Falam yar'u fihim qaraba, hawakuchunga kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ule ujamaa waliokuwa nao. Bimaana aweza kuwa mtu aliyesilimu ni ndugu yake, ni mtoto wake, ni mtoto wa ndugu yake, lakini akatumia njia za ususuwavu sana kumtesa bila ya kujali kuwa ni jamaa yake. Bal watakhattau hudud al-insaniya, walipita mpaka mipaka ya ule ubinadamu. Ikawa ule udhia kila siku zinavyosonga mbele wazidi siku baada ya nyingine, hatta dhaqa bilmuslimina almaqamu fi Makkah, mpaka ikafikia hali sasa Waislamu wamepata dhiki kubwa sana kubakia mji wa Makka. Wa akhadhu yufakiruna fi hilatin yunajjihim min al'adhab al'alim, ikawa wafikiria namna njia ambao wataifuata ili kujinasua kutokamana na adhabu inaumiza wanaofanyiwa na Makuraishi. Katika hali kama hii, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana qad alima anna ashamata an-Najashi malik al-Habasha malikun adil. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata habari kuhusu mfalme wa Habasha kuwa alikuwa ni mfalme mwadilifu, la yudhlamu indahu ahadun abada, hakubali, pamoja na kuwa wakati huo alikuwa hajasilimu, lakini alikuwa hakubali mtu yoyote adhulumiwe kwake.
Jambo la dhulma ilikuwa halikubali. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه وقد رأى ما ينزل بهم من البلاء وهو لا يقدر على أن يمنعهم مما هم فيه. Mtume صلى الله عليه وسلم akawaambia masahaba wake baada ya kuona ile balaa inawateremkia na kuwa yeye hana uwezo wa kuzuia ule udhia kuwafikia wao, akawaambia qala lahum law kharajtum ila ardi al-habasha, law kama mtaweza ondokeni nendeni ardhi ya Habasha, Ethiopia, nendeni kule. Fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad, kule kuna mfalme mutaishi kwa amani, kwake yeye hadhulumiwi mtu yoyote. Hatta yaj'ala Allahu lakum farajan mimma antum fihi, kaeni huko mpaka Allah atakapoleta faraja kwa ile dhiki mliyokuwa nayo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa, na hii yaonyesha namna gani masahaba walipata kuonjwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa tayari hapa wameingia katika Uislamu, mitihani imekuwa mingi, kisha juu yake sasa kuna mtihani mwingine sasa wa kuacha jamaa zao na kuondoka kuelekea sehemu nyingine, waondoke kule walikokuwa, walikozoea, walikozaliwa, huenda katika ardhi nyingine, wawacha jamaa zao, wakimbia na dini yao katika ardhi ambayo si ardhi yao, wala wale walioko kule si jamaa zao, hawazungumzi lugha yao, dini yao si dini ya Uislamu. Waende Habasha, wawache majumba yao, wafanye hijra. Masahaba wale waliojaaliwa wakatoka kuelekea Habasha. Yule dhab nitwaje yule mburukenge wa anaishi katika jangwa yule ambaye waliwa yule, mshamsikia yule mburukenge ambaye waliwa yule kule Arabuni kuna mburukenge ambaye waliwa wa jangwani, na kisa chake pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuletewa nyama yake, lakini hakuila. Akasema naogopa, naona nafsi yangu achafukwa na roho kwa sababu sikuzoea kuila. Khalid bin Walid akamwambia aharamun huwa, ni haramu kumla huyu mburukenge huyo? Akamwambia la, lakini mimi nafsi yangu sijazoea, siwezi kula. Khalid bin Walid akamla yeye. Mburukenge huyo ankimbia akaenda kaishi jangwani huko peke yake maskini. Binadamu akamfuata akaenda kumla huko. Jiona ukiketi kando ushakuwa salama. Hakuna salama, afuata huko uliko. Binadamu bwana yuko jangwani huko, unaweza kwenda Rub'ul Khali kule kule ambapo yani jangwa kama bahari, na jamaa akaenda huko huko akawatoa wale wanyama, akajaza pickup nzima akaja kuuza, na watu wakanunua wakala. Kwa binadamu waweza kufika kokote kwa lile lao wanalolitaka. Hasa Makureisha wakutosheka ule udhia wanaowafanyia masahaba pale Makka, wakawafuatiliza mpaka huko wanakokwenda. Almuhim, kharaja عند ذلك جماعة من المسلمين إلى أرض الحبشة مخافة الفتنة. Kikatoka kikundi cha waumini kuelekea ardhi ya Habasha kwa kuogopea fitna katika dini yao. Wafiraran ila Allah bidini, kimbia kwa Allah kwa ajili ya kuhifadhi dini yao. Fakanat awwalu hijratin fi alislam, ikawa hii ndiyo hijra ya kwanza katika Uislamu. Wadhālika fi Rajab, Min as-sanati al-khamisati lilbi'tha, na tukio hili lilitokea katika mwezi wa Rajab mwaka wa 5 baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakanu 11 rajulan wa 4 niswa, na waliofanya hijra hii ya kwanza walikuwa wanaume 11 na wanawake 4. Kwa hiyo idadi yote ikawa ni ngapi? Watu 15 fanya hijra. Wa awwalu man kharaja ila al-Habashati huwa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wa ma'ahu zawjuhu Ruqayyah bint ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Katika watu wa kwanza waliotoka kuelekea Habasha ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu pamoja na mke wake ambaye ni binti yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ruqayyah bint ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii Ethiopia mnayoiona hii wameikanyaga Uthman ibn Affan na ameikanyaga binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Ruqayya radhiyallahu anhuma. Amma albaquna min ar-rijal wa hum al-ashara, ama waliobakia katika waume ambao ni 10 pamoja na Uthman, ya 11, Abu Hudhaifa ibn Utbah ibn Rabi'a, Az-Zubair ibn al-Awwam, Mus'ab ibn Umair, عبد الرحمن بن عوف، وأبو سلمة بن عبد الأسد، وعثمان بن مظعون، وعامر بن ربيعة، وأبو سبرة ابن أبي رهم، وسهيل بن بيضاء، وأبو حاطب بن عمرو. Hawa ndio masahaba waliotoka kwenda hijra ya Habasha katika wanaume. Ama wanawake tumetaja wa kwanza Ruqayya bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke wa pili ni Sahlatu bintu Suhail ibn Amr. Na wakati huyu babake alikuwa katika kufuru kabla ya kusilimu, na alikuwa ni katika wakubwa wanaoheshimiwa na Makureishi. Na huyu alikuwa ni mke wa Abi Hudhaifa ibn Utba. Na alipokuwa Habasha waladat ibnaha Muhammad ibn Abi Hudhaifa, huku akazaa akamzaa Muhammad ibn Abi Hudhaifa. Wa Ummu Salamata bintu Abi Umayyah zawjatu Abi Salama ibn Abd al-Asad, ambaye baadaye akaja akawa mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mu'minina Ummu Salama. Na Ummu Salama alipokuwa Habasha akamzaa mtoto wake Zainab bint Abi Salama. Na mwingine ni Laila bintu Abi Hathmata ambaye alikuwa ni mke wa Amir ibn Rabi'a. Fahaulai awwal man kharaja min almuslimina ila alhabasha, وكان أميرا عليهم عثمان ابن مظعون رضي الله عنه. Ikawa amiri wao ni Uthman ibn Mad'un ambaye ni kaka yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunyonya. Yeye ndiye aliyekuwa amiri wao wakitoka wakielekea Habasha. Safari yao hii ilikuwa ni kwa kunyapanyapa na kujificha ili wasijulikane na Makuraish kama wao waondoka. Yani uelewe, Makuraish walikuwa si kuwatesa tu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na kuwazuia wasiyakimbie yale mateso. Bimaana mtu yoyote anayetaka kuondoka pale Makka kukimbia yale mateso azuiliwa. Haijatosha kuwa wawatesa na kuwaudhi na kuwazuia wasiondoke ili wazidi kupata yale mateso. Kwa Wakatoka, kharaju muttajihina ila al-bahr, minhum ar-rakibu wal-mashi, katika wao kuna yule aliyepanda mnyama, kuna wengine walikuwa wanatembea mpaka kufika baharini, kutoka Makka kuelekea bahari ya Jidda kule, sababu ndio bahari kwa kule, ili waondoke. Makka hamna bahari. ووفق الله سبحانه وتعالى للمسلمين ساعة جاءوا سفينتين للتجارة حملوهم فيهما إلى أرض الحبشة بنصف دينار. Allah akawafikisha pale wanapofika tu baharini, kuna majahazi mawili yaondoka na biashara yaelekea Habasha, kwa wakabebwa kwa nusu dinar. Walivyoondoka tu fatinat lahum Quraish, Makuraish wakapata habari kuwa hawa mabwana wamekimbia, wameondoka waelekea Habasha. Fakharajat fi atharihim, jamaa wakatuma kikosi katoka katika kuwafuata. Lakin indama balaghat Quraish as-sahila kana almuslimuna qad intalaqu aminin, lakini wakifika pale alhamdulillah hakupata mtu, watu washaondoka kwa amani wakaelekea zao Habasha. أقام المسلمون في الحبشة بخير دار عند خير جار بقية رجب. Kile kilichobakia katika mwezi wa Rajab wakabakia kwa amani kabisa katika ardhi iliyokuwa na amani kabisa. Rajab, Shaaban ila Ramadhan, thumma aadu ila Makkah. Baada ya Ramadhani wakarejea zao Makkah. Kwa nini? Ndio kinachofuata sasa. Walivyokuwa Waislamu wamekaa Habasha kule, kulitokea tukio la ajabu sana Makka. Habari zikafika kimakosa kule Habasha, wakapata utulivu kuwa warudi zao kwao, kwa sababu ile udhia waona kuwa shafani ishakwisha. Fi Ramadhan min as-sanati al-khamisati lil-bi'tha, katika mwezi wa Ramadhan, kuna baadhi ya watu utawasikia wasema hii somo ya Ashura hamna hii. Kwa nini? Kwani ilikuwaje kuwaje mpaka wale Mayahudi wakafunga tarehe 10 Muharram? Kwani wao walikuwa waamini kuna mwezi wetu Muharram, mwezi wetu Rajab? Hivi nyinyi mfikiria miezi iweko na Waislamu? Yaani kuna watu wafikiria hii Muharram, Safar hii iwekwa na Waislamu. Watu wafikiria hivyo. La la la, hii miezi ilikuwepo tangu wakati wa jahilia huko nyuma, kabla ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii miezi ipo, na Makuraish walikuwa wajua ashhurul hurum na wakiheshimu yote masomo katika tarehe, wakiheshimu hii miezi. Nenda kasome tafsiri ya innaman nasi'u ziyadatun fil kufri yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liwati'u 'iddata ma harrama Allah. Walikuwa wajua ashhurul hurum na walikuwa wakiheshimu hii miezi kuwa hawapigani, hawamwagi damu, bali si walikuwa wakifanya haji tangu wakati wa jahilia. Wakifanya mwezi gani haji? Disemba ama Januari. Yaani kuna watu wengine wavaa kilemba kama ngoma hivi, ukimwona unaona nsoma toka wapi? Azhar. Hakuna somo ya Ashura nini? Alikuwa hakuna miezi. Wewe mjinga wewe. Hii miezi haikuwekwa na Waislamu, ilikuwepo tangu na hapo. Tangu na hapo ilikuwepo. Labda watatizika kusikia tu mwaka wa kwanza baada ya hijra, mwaka wa kwanza. Hii masala mengine, na kwa hii miezi ilikuwepo masala mengine. Kwa Ramadhani ilikuwepo Ramadhani vile vile kabla hata ya kufaradhishwa somo, Ramadhani iko vile vile. Ramadhani maana yake si funga. Ramadhani ni mwezi. Ile ibada ya funga ikafunganishwa na mwezi wa Ramadhani. Umefahamu hapa? Kwa sije mtu akashtuka sasa, kumbe kulikuwa na Ramadhani bana kabla ya kufaradhisha somo, ilikuwa Ramadhani kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iko miezi Muharram mpaka Dhulhijja, iko vile vile. Na Makuraishi walikuwa wakijua hii miezi.
Tayib, katika mwezi wa Ramadhani mwaka huo huo wa tano baada ya kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si min alhijra al-bi'tha, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-haram. Tukio maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akaelekea haram kwenye al-Kaaba pale. Wakana hunaka jam'un kabirun min Quraish, na siku hiyo kulikuwa na kundi kubwa sana, mkusanyiko mkubwa sana wa Makuraish. Wakana fihi saadatuha wa kubarauha, na pale walikuwepo wale mabwana waheshimiwa wa Makuraish katika wakubwa wao. Faakhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatlu surata an-najm, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa aisoma surat an-najm. Wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu 'anil hawa, ikawa yuisoma ile sura. Yataka tufahamu kuwa wale maQuraish wale ni arabun aqhah, ni Waarabu quh bimaana alkalima, walikuwa waelewa kile anachokisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam amaanisha nini, na hawakuwahi kupata utulivu wa kuisikiza Qur'an kama siku hiyo. Kwa somo nini? Wakawa wasikiliza yale maneno na wasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakawaathiri sana, kwa sababu walikuwa ni Waarabu waelewa. Ikiwa hii Qur'an aweza kusomewa mtu ambaye haelewi, asikia tu sauti ile na ikamwathiri, yale maneno yanayosomwa yakamwathiri, vipi yule ambaye aelewa kila neno kwa zungumzwa nini pale, aelewa ujumbe unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajua lugha ya Kiarabu kuwa haya maneno hawezi binadamu kuyazungumza, hayafanani kabisa, la min qarib wala min ba'id, na maneno ya binadamu. Kwa wakawa wamsikiliza, hatta idha balagha as-sajdata sajada fasjudu lillahi wa'budu. Mtume sallama akasujudu kwa kule kutekwa na ule utamu wa Qur'an na ile raha ambayo mtu yuisikia kwa haya maneno akiwa yuelewa. Wasajada ma'ahu alqaumu jami'an, bila ya kujijua Makuraish wakafanya nini? Wakasujudu wenyewe, wakaanguka chini, wakasujudu. Yale maneno yalivyowateka ni kama walijisahau. Almuslimuna walmushrikun, waislamu na washirikina wote walisujudu, illa rajulani, isipokuwa watu wawili tu. Umayya ibn Khalaf, ni jitu lilikuwa ovu ovu kabisa. Huyu aliuawa katika vita, tutakuja kueleza inshallah. Wal-Muttalib ibn Abi Wadaa, hao wawili hawakusujudu, na hiki kisa kimethubutu katika Bukhari na Muslim. روى الشيخان في صحيحيهما عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال، عبد الله بن مسعود سيما: أول سورة أنزلت فيها سجدة والنجم. Sura ya kwanza ambayo imeshukishwa ndani yake kuna kusujudu ni sura an-Najm. Qala, sema fasajada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wasajada man khalfahu, akasujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoisoma, na wote waliokuwa nyuma yake wakisikiliza sura wakasujudu. Illa rajulan raaituhu akhadha kaffan min turabin fasajada alayhi, isipokuwa bwana mmoja tu hakusujudu bwana, lakini kwa kule kuathirika akachukua mchanga hivi akafanya hivi, yani nishafika huko chini. Chukua mchanga akaeka kwenye bapa lake, nishasujudu. Faraaituhu ba'da dhalika qutila kafiran. Ibn Mas'ud asema nikamuona huyo bwana baada ya aliuawa akiwa kafiri. Wa huwa Umayya ibn Khalaf, naye ni Umayya ibn Khalaf. Na hii hadithi katika Bukhari na Muslim. Ama yule wa pili Al-Muttalib ibn Abi Wadaa Yule alisilimu pamoja na kwa siku hiyo kusujudu alisilimu, na kisa chake tofauti baada ya kusilimu. روى الإمام أحمد في مسنده والحاكم بسند صحيح عن المطلب ابن أبي وداعة رضي الله عنه، ثم رضي الله عنه سبب لسليم بعده قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم سجد في النجم. Aeleza lile tukio, asema wakati mimi nilipokuwa mshirikina nilimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisujudu aliposoma suratul Najm, wasajada an-nasu ma'ahu, na watu wote wakasujudu na yeye, walam asjud ma'ahu, sema lakini mimi sikusujudu, nikawima hivi. Wa huwa yawmaidhin mushrik, sababu wakati ule alikuwa mushrik. Sasa aliposilimu asema fala ad'u sujuda fiha abada, nikiisoma suratul Najm siwachi kusujudu abadan, kila nikiisoma lazima nisujudu pale mwisho. Kwa nini? Kwa sababu asikia dhiki kuwa amepitwa, wenzake walisujudu kule, basi asikia uchungu kuwa kwa nini sikusujudu wakati ule, ikawa akisoma lazima sujudu. Al-Imam Sindi katika Sharh al-Musnad sema qawluhu radiyallahu anhu fala ad'u as-sujuda fiha abadan taqri'un ala fawtihi fi dhalika al-yawm, ni kama ajilaumu na nafsi yake kuwa alipitwa na ile sujudu siku ile alipoisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, ay haythu fatani fi dhalika al-yawm fakayfa atruku ba'dahu bal altazimu ba'du jabran lima fat, kwa siku ile ilinipita ile sujudu, basi vipi nitaiacha tena, bali nitasujudu ili kuziba lile kosa nililofanya kutosujudu siku zile. Akawa yusujudu kila akisoma sura. Kwa hivyo hiki kisa hiki cha kusujudu Makuraish waliposikia ule utamu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, habari zilifika mpaka wapi? Habasha, kuwa Makuraish washafanya nini? Washasilimu, wote wasilimu. Lakini ukweli ni kuwa waliathirika na yale maneno waliyosikia. Na Makuraish hata wale waliokuwa katika shirk walikuwa wakisikia Qur'an waathirika sana, hata kabla ya kusilimu wengine. Na mifano hii iko kadhaa katika hadith zilizothubutu. Kwa mfano sahaba Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu alivyokuja Madina kwa sababu ya wale matekwa katika baada ya vita vya Badr, kila mmoja alikuwa akija akimkomboa jamaa yake, akilipa akimkomboa jamaa yake. Yeye akaja Madina kwa ajili ya kumkomboa jamaa yake. أخرج الإمام البخاري في صحيحه في قصة إسلام جبير بن مطعم رضي الله عنه. الإمام البخاري katika sahihi yake akieleza kisa cha kusilimu huyu sahaba Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu. Jubair ibn Mut'im aliingia Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam asalisha salat al-maghribi, akaja kusikiliza kwa somo nini hapa watu waswali. Yeye mwenyewe asema qala Jubair sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi al-maghribi bit-tur, namsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma katika swala ya maghrib surat at-tur, wat-tur wa kitabin mastur. Falamma balagha hadhihi al-aya, na yeye wasikiliza yale maneno ya muathiri, akafika kwenye hii aya, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun am 'indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun. Ile maneno akawa akiyasikiliza asema kada qalbi an yatir, kwa ule utamu wa yale maneno moyo wangu kwa ile furaha ulikuwa unataka kuruka, yale maneno yalivyoniathiri. Na hapa asema ndiyo mwanzo kuingia imani katika moyo wangu, yani kujua kuwa hii ni haki.
Kwa Makuraish walikuwa wakiathirika na hii Qur'ani inaposomwa. Wataramat hadhihi al-akhbaru ila muhajirati al-Habasha, habari zikafika mpaka kwa wale waliofanya hijra kwa Habasha. Lakin fi suratin takhtalifu tamaman an suratiha al-haqiqiyya, lakini kama zilivyo habari zilifika kule katika sura ambayo ni tofauti kabisa na ule uhalisia wa lile jambo lilivotokea. Leo habari hapa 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 hapa, nikamwambia huyu bwana kitu, Ba Musa amekwambia, nikamwambia kitu, nikamwambia mwambie yule, kisha yule amwambie kwa masikio tu bila mtu kusikia. Ikifika kule utasikia shekhe anasema kesho utakula biriani ya kuku, kumbe wewe hapa unazungumza mbirimbi, kule afika mbiriani, si umeelewa? Hivi ndivyo zilivyo habari za hearsay. Nasikia nasikia nasikia, mwisho zaanza kila mmoja ataka atoe yake, yani tofauti na mwenzake, ataka habari yake ionekane ni kali zaidi. Unsikia kisha zaangalia kando, unsikia kisha kuna nini, ngoja, una haraka wewe. Kila mmoja atakaonekane yeye yake kali zaidi. Sasa ili iwe kali zaidi mpaka fanye nini? Aongeze kidogo hivi, na yule mwingine aongeze kidogo hivi. Sasa habari zikienda zikifika Habasha, waambiwa watu kule fanya nini? Balaghahum anna ahla Makkah aslamu. Habari zilizofika Habasha ni kuwa watu wa Makka wote wafanya nini? Wasilimu. Waqad sajadu ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, tena bwana mpaka wakasujudu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ushahidi wa kuwa mfanya nini? Wasilimu. Faqala almuhajirun, wale muhajirun kule wakasema ashairuna ahabbu ilaina, jamaa zetu wapendeza zaidi kwetu sisi, kwa nini tubaki hapa wakati jamaa zetu washasilimu? Fakharaju min alhabashati raji'ina ila Makkah, jamaa wakatoka Habasha wakaelekea zao wapi? Makkah, warudi nyumbani. وهذا في شوال من السنة الخامسة للبعثة، na hii lilitukia mwezi wa Shawwal, kwa habari zikafika kule Shawwal mwaka ule ule wa tano. Kwa watakuwa wamekaa Habasha siku zilizobakia za Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, warudi zao. Hatta idha kanu duna Makkah bisa'atin tabayyanat lahum alhaqiqa, jamaa waje wamefika karibu na Makka, vipi huko? Amba wapi? Nani wasilimu? Hata hawakusilimu. Imebidi tu wasujudu kwa ule utamu wa ile Qur'ani iliyosomwa pale, lakini wakalaumiana baadaye, vipi nyinyi msujudu? Bila kutaka, lakini katika hali yao ile ile. Wa'arafu anna al-mushrikina ashaddu ma yakununa khusuman lillahi wa rasulihi wa lilmuslimin, wakapata habari kwa sasa ndio wanzidi kufanya uadui dhidi ya Allah na mtume wake na Waislamu. Fahamu birruju'i ila ardhi al-Habasha, mpaka wakafikiria kurudi tena wapi? Habasha. Lakini wakaambizana, qad balaghna Makka, tushafika Makka. Fadakhalu Makka walam yadkhul ahadun minhum illa mustakhfiyan, wakaingia Makka kwa kujificha, karudi zao Makka kujificha. Au fi jiwari rajulin min Quraish, au akaingia mtu chini ya himaya ya yoyote katika Makuraish. Wakawa kila mmoja kama hawezi kurudi kwa kujificha achukua himaya ya mmoja, hata kama ni katika kufaru Quraish, mimi naingia chini ya himaya ya fulani. Na walikuwa wakipenda wale Makuraish, pamoja na kuwa yeye si Muislamu, mushrik, lakini akisema yule mimi nataka kuingia hapa Maka chini ya himaya yako, basi kush, hakuna mtu atakugusa hapa, utakaa vizuri kabisa. Unajua maana yake jiwara? Yani kwa mfano ukiingia mtaa huu kuna watu wanaoishi pale, wachelea kuwa labda nitaudhiwa na mtu fulani ama fulani. Waangalia pale katika huu mtaa nani katika watu wanaosikilizwa, wanaoheshimiwa, ambao ukiingia kwa jina lake yeye hakuna mtu atakufanya nini, atakukaribia. Ah, mzee Hussein wamshika.
Leo ukimwona yule mzee mtu aweza kugusa kweli, kula konde. Kwa hivyo yasema huyu yuko chini yangu mimi, kwa hivyo fanyeni heshima. Akimgusa huyu mtu yoyote ujue mimi na yeye, si mafahamu. Hiyo ndio maana nini? Ndio maana ya kuchukua jiwaro. Kwa baadhi ya masahaba ikabidi waingie na jiwaro, kuwa yuko na mtu fulani chini yake, hakuna mtu aweza kumkaribia, kwa sababu lau kama angeingia moja kwa moja hivi hivi aweza kuudhiwa mpaka kufikia wengine kutaka kuuawa. Ningeeleza mfano wa hayo, lakini naona wakati umesonga sana. Lakini nitaeleza mmoja katika hao waliingia kwa jiwar, ambaye ni Uthman ibn Mad'un radhiyallahu anhu. Aliingia Makka tahta jiwar al-Walid ibn al-Mughira, baba yake Khalid ibn al-Walid. Hili tukio nitaanza nalo insha Allah taala, Allah akitupa uhai na uzima, kikao kitakachokuja nitaanza kueleza tukio hili, kisha ndio nitaingia mbele biidhnillah taala. Ama hapa nitafikia, nitasimamia hapo insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.